Lakini tuliahidiwa nini? Haya muhimu kuyakamata kabla sijaingia undani. Tuliahidiwa la kwanza, uwekezaji huu utaleta ufanisi. Ufanisi tangu utolewaji wa nyaraka mpaka utolewaji wa mizigo. La kwanza. La pili, tukaambiwa uwekezaji na mwekezaji wa kimataifa alivyotajwa anayekuja anakuja kupunguza muda, na mnakumbuka alisema kwamba sasa hivi meli inakaa mpaka wiki 2. Hili si sahihi. Mimi mwekezaji huyu akija, meli itafunga na kuondosha ndani ya siku 2. Si mnakumbuka? La tatu akasema kwamba mwekezaji anakuja kupunguza gharama za kutoa mizigo bandarini. La nne wakasema anakuja kuongeza eneo la kuwekea makontena ili mizigo isirundikane. Na la tano alisema mwekezaji atakuja kusimamia ujenzi wa bandari mpya Mangapwani na Mpigaduri. Sasa mimi kabla sijaingia undani, tutayazungumza na kuulizeni nyinyi, katika haya matano limetimia lipi? Waulizeni watumiaji wa bandari, katika haya malengo matano limetimia lipi? Ndugu zangu, mnakumbuka na nilisema kwamba ule ni mradi wa kifisadi ulitengenezwa kutengeneza ulaji wa mwekezaji wa mpendaye na watu wa pembeni hao wanaotoa maamuzi haya. Na ndio maana alitengenezwa mazingira. Ukisema mwekezaji si aje awekeze ama sivyo? Na kuulizeni nyie hasa mnaotumia bandari ya Malindi, tangu kaja huyu mwekezaji wa mpendaye pamewekezwa nini pale? Walitutangazia mwekezaji wa Mfaransa yuko wapi? Mwekezaji wa mpendaye mnayekula naye. Lakini yeye hakuwekeza. Kinyume chake serikali, kwa sababu inakwenda kutumia fedha zenu wao kujitengenezea pesa na faida kula bila kuwekeza. Kabla ya mwekezaji kwanza kukatangulizwa uwekezaji wa serikali kwa fedha zenu walipa kodi. Cha kwanza zilitumika bilioni 17 kuingiza vifaa bandarini. Ingawa hata hizo zilipigwa, hivyo vifaa vilivyoingizwa pia vitimii bilioni 17. Ndugu zangu, wananchi sisi maskini tunaohangaikia kijio na boflo, ukamlisha mtoto boflo na chai ya mkandaa, huku zinaliwa bilioni 17 za kodi zenu kupeleka vifaa, kumbe unatengenezwa mradi aje wafaidike wao. Lakini kama hilo halitoshi, na ndugu zangu naambia bilioni, sio milioni, bilioni 17. Mnajua nyinyi kila bilioni moja ni milioni 1000. Kwa hivyo bilioni 17 fedha zenu ni milioni 17,000. Zikitandikwa hapa uwanjani Msimbazi, uwanja hautoshi kuenea. Lakini si tu bilioni 17, kukapelekwa kitu kinachoitwa ati mfumo unaitwa e-port, bandari mtandao. Kukaingizwa, ikaambiwa ati gharama zake ni dola za Kimarekani milioni 6.8. Tupo dola milioni 6.8.
Kila dola milioni 1 ni bilioni 2, ni bilioni shilingi za Tanzania bilioni 2.7. Fanya hesabu wewe, dola milioni 6.8 ni bilioni ngapi hizo? Fedha nyingine zenu walipa kodi zimekwenda kuswagwa ili kutengeneza mazingira wakubwa waje wale na matumbo yao wasoshiba. Na katika hili tuna mlinganisho mzuri sana. Kijibandari kile pale cha Malindi, ati huu mfumo wa bandari.